Mwakilishi wa jimbo la Ole wilaya Chake Chake Massoud Ali Mohamed amekabidhi kwa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Pemba skuli ya maandalizi yenye madarasa mawili, ofisi ya mwalimu mkuu pamoja na vyoo, ikiwa ni miezi mitatu tangia kuanza kwa ujenzi huo, ambapo amesema ameridhishwa na ujenzi wa skuli hiyo. Akizungumza na wananchi mara baada ya ufunguzi huo, mwakilishi huyo ameiomba Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Pemba kusaidia kupatikana kwa vifaa ndani ya skuli hiyo ili harakati za kusoma kwa wanafunzi zianze mara moja.
Jengo hili nimelikagua, nimeridhika. Nilikuwa kila wiki ama kila baada ya siku kadhaa nikitumiwa picha ya maendeleo ya ujenzi huu, na pale ambapo ningeona parekebishwe pawekwe sawa, na yale ambayo nisema mengine wenzetu badala ya kutukabidhi yafanyike, kaamua kuyabeba kama mwakilishi. Nimefarijika. Ni jengo zuri, jengo la maana, jengo lenye kutoa uhai wa kuendeleza sekta yetu ya elimu katika ngazi ya msingi. Farijika si kwa sababu tu ya kuja kufungua skuli hii, lakini mara zote nimekuwa nikisema kwamba dhamana tunazokwenda kuzibeba mbele za watu zinakuwa na sura mbili. Zinakuwa na sura ya kuwatumikia watu, lakini zinakuwa na sura ya kumtumikia Mungu. Kinachonipa faraja zaidi ni kwamba moja ya ahadi ambayo ama ingekwenda kusababisha kupata adhabu mbele ya Mungu nimeweza kuitekeleza.
Akizungumza na wananchi wa Makaani katika hafla ya ufunguzi wa skuli hiyo, mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa huo Yusuf Ali Juma amesema uongozi wa mkoa unaona jitihada zinazofanywa na mwakilishi wa jimbo hilo katika kuleta maendeleo kwa wananchi.
Kazi ambayo umeifanya ni kazi kubwa, na niseme haijawahi kufanywa na mwakilishi au mbunge wa jimbo lolote katika mkoa. Wananchi wa jimbo hili tuendelee kumuunga mkono. Kwa kweli sisi tunafarijika sana na kazi anayofanya.
Tumeridhishwa na utendaji wa kazi za utekelezaji wa ilani unaofanywa na mwakilishi wa jimbo la Ole. Tunampa baraka zote kuendelea kuwatumikia wananchi wa Ole. Mheshimiwa mwakilishi wa jimbo hili, naelewa ni mengi mazuri aliyowatendea wana vitongoji na sehemu nyingine ya Ole, lakini nataka niwaombe ndugu zangu wa Ole, tuendeleeni kumuunga mkono mheshimiwa mwakilishi ili aendelee kuwahudumikia mle mahali mwingine ambapo bora bado hawajapata huduma za maendeleo.
Kwa upande wake, afisa mdhamini Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Pemba Mohamed Nasor Salum amesema wizara hiyo itasimamia upatikanaji wa vifaa vya kusomea ikiwemo madawati pamoja na walimu wa kufundisha katika skuli hiyo.
Takwimu za ufaulu wa michipuo pale skuli ya Uwandani zinatuonesha dhahiri kwamba watoto wa kijiji hichi hawakuwemo kwenye ufaulu kwa sababu walikuwa na kasoro katika mfumo wao wa elimu. Walikuwa wale watoto wanakwenda kuchupia elimu ya msingi wakati wamekosa fursa ya elimu ya awali. Jitihada hizi, wazazi wenzangu, naomba tuelewe kwamba Mheshimiwa Mwakilishi ameliona hilo, na kwa sababu yuko karibu sana na Wizara ya Elimu, ndio maana amelisimamia hilo. Sasa tuna uhakika watoto wetu hawa watapata elimu yao ya awali, na kwa maana hiyo, endapo wazazi mtashirikiana na mwakilishi wetu katika kuwasimamia watoto hawa na wizara yenu ya elimu, inshallah watoto hawa watafanya vizuri kwenye elimu ya msingi na watafaulu michipuo, na wao wataingia pale Fidel kwenye kibao vyote vinavyostahiki ndani ya kipindi kifupi. Na hali ya tatu, tutailetea walimu wa kutosha na wenye uwezo, watasimamia mahudhurio ya watoto, na hapa utoro hautokuwepo.
Ujenzi wa skuli ya Tutu Makaani kwa Mburi vitongoji wilaya Chake Chake ulianza tarehe 20 Januari 22 kwa fedha za mwakilishi wa jimbo la Ole na msaada wa taasisi ya Ifraj Foundation, ambapo Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Pemba imeitunuku jina la mwakilishi huyo Massoud Ali Mohamed.
Fatma Suleiman, Jicho Letu TV, TZ Online.